Msimu wa nne wa Jericho Has Fallen wafanyika Chuo Kikuu cha Iringa. Kundi la madaktari lisilo na mipaka limesitisha shughuli zake hospitali ya Sudani. Michuano ya kombe la Vunja Bei laanza kutimua vumbi rasmi mkoani Iringa. Habari mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Telesia Chalamila. Mchungaji Winnie Msami wa kanisa la Living Water mkoani Iringa amewataka wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kuishi katika kumtegemea Mungu ili kuweza kutengeneza heshima katika maisha yao. Ameyasema hayo katika ibada ya kusifu na kuabudu iliyoandaliwa na wanafunzi wa CASFETA iliyobeba jina la Jericho Has Fallen msimu wa nne. Immaculata Peter ana undani wa taarifa hii.
Wito huo umetolewa na Mchungaji Winnie Msami katika ibada ya kusifu na kuabudu iliyoandaliwa na wanafunzi wa CASFETA wa Chuo Kikuu cha Iringa iliyofanyika katika ukumbi wa Sansi Block.
Naongea hivi kwa ajili ya vile ninavyowafahamu. Heshima yenu ni kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Wangapi leo wamebeba leso, kitambaa?
Naye mwenyekiti wa CASFETA chuoni hapo amepongeza Mchungaji Winnie Msami kwa kutumia mifano ya watu waliosaidiwa na Mungu katika Biblia katika kuasa vijana kumpenda Mungu.
Awali ya yote tunamtukuza Mungu muumba mbingu na nchi kwa kutupatia maono ya ibada hii ya Jericho Has Fallen katika mikesha ya CASFETA ya Chuo Kikuu cha Iringa. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa nini Jericho Has Fallen? Wapendwa katika Bwana, sote tunafahamu kuwa CASFETA ni chombo ambacho Mungu amekipa dhamana ya kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu mashuleni mpaka vyuo vikuu.
Nao waumini walipata wasaa wa kutoa maoni yao walivyoelewa mahubiri ya mkesha huo, pia ilivyowagusa ikiwa ni kutojidharau na jinsi gani ya kujitambua kama kijana.
Yote kwanza nimejifunza kichwa cha somo kinachoitwa vijana una matokeo. Maana kwamba kijana ili uwe na matokeo katika jamii inayokuzunguka lazima uwe umeimarika, si kiroho lakini pia kimwili, wote uwe umeimarika, kwa sababu jamii inatutaka tuwe tumeimarika zaidi ili kuleta matokeo chanya, kwa sababu kila mfano wa Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni imara kiroho. Kwa hiyo inatubidi kama vijana kusimama imara kiroho.
Wameongeza kusema kuwa wanashauri vijana wajitokeze kwa wingi kwenye mikesha inapotokea, kwani ndiyo sehemu ya kupeleka shida zao na kupata majibu.
Ukiangalia sisi ni Wakristo tunakuwa kuna desturi ya kujidharau. Tunasahau thamani yetu Mungu aliyotugea kipaumbele kwetu. Kwa hiyo kupitia somo ambalo nimefundishwa siku ya leo nimeweza kujitambua ni jinsi gani mimi nina thamani mbele za Mungu. Pia napenda kuwashauri vijana katika fursa kama hii ikitokea masuala ya mikesha ya kumwabudu Mungu ni sehemu ambayo sisi kama vijana tunavyoweza kupeleka shida zetu mbele za Mungu, ndio sehemu ambapo tunaweza kupata majawabu ya maswali yetu. Kwa hiyo ni vizuri kama sisi vijana tukiweza kuwepo katika uwepo wa Mungu. Ndio maana hata Biblia inatuambia sisi vijana tunapaswa kumtukuza Mungu sana katika ujana wetu. Kwa hiyo.
Hapa nipo eneo la Sansi Block ambapo mkesha wa kusifu na kuabudu umefanyika na waumini wamehudhuria kwa wingi na wamejifunza vitu mbalimbali kama kuishi kama Wakristo. Nikiripoti kutoka Sansi Block ni mimi Immaculata Msafiri wa UoI Digital.
Wafanyabiashara wadogo wadogo mkoani Iringa wameeleza changamoto wanazozipata hususan kipindi hiki cha mvua. Wamebainisha changamoto hizo ikiwa ni pamoja na mizigo kurundikana na kukosa wanunuzi. Mwanahabari wetu Angelina Mbunda ana taarifa zaidi.
Wafanyabiashara wadogowadogo wanaofanya biashara pembezoni mwa barabara wameeleza changamoto wanazopitia hususani wakati wa mvua mkoani Iringa. UoI Digital imezungumza na wafanyabiashara hao juu ya changamoto wanazokutana nazo katika biashara hizo. Mfanyabiashara wa viatu Emmanuel Mwakaponda amesema kuwa licha ya changamoto ya mvua wanayokutana nayo pia wanafukuzwa na mgambo.
Changamoto ninazopitia mimi ni kama sakata la migambo, unaweza ukabandika ukapoa, unaweza ukafungua mzigo ukakutana hivyo ziko tofauti, ndio kama unaona hivi na vigrade viko tofauti, vitu tofauti, ni changamoto zangu ninazopitia sana.
Mfanyabiashara wa nguo Agnes Nuhu Mpinge amesema kuwa changamoto anazopitia katika biashara yake ni kurundikana kwa mizigo ya nguo kila sehemu. Pia mvua ikiwa inanyesha nguo nyingi zinachanika kutokana na kunyeshewa na mvua. Na hiyo ni kwa sababu hana uwezo wa kulipia fensi Ili afanye biashara yake kwa uhuru.
Changamoto yangu kwenye biashara yangu nayopitia ni kwamba sina eneo la kuuzia. Kama hivi nahangaika tu barabarani, migambo wakifika wananifukuza. Kwa hiyo sina sehemu ya kuuzia.
Mfanyabiashara wa nguo ya Lady Asheri amesema kuwa changamoto anazokutana nazo katika biashara yake hususan kipindi cha mvua ni kupata hasara, kwani nguo zinaloa na mvua, hivyo inampasa ahame hilo eneo na kutafuta eneo lingine.
Kwamba migambo wanatusumbua kweli, wagambo wanasumbua kweli, kwamba ukianza labda kufanya kazi ya kuhusu kuuza nguo, wanakuja migambo wanatufukuza. Ni changamoto kubwa sana, kwa maana hatuna vibanda maalum, tunafanya sehemu yoyote ile, unaona. Sasa basi tunapata riziki kwa shida sana, kwa maana migambo wanatusumbua kweli.
Na hizi ni baadhi ya changamoto ambazo wamesema wafanyabiashara katika mkoa wa Iringa. Nikiripoti kutoka msikitini, mimi ni Angelina Mbunda wa UoI.
Shukrani sana Angelina Mbunda kwa habari hizo za biashara na uchumi. Na sasa ni wasaa wa anga la kimataifa. Kundi la madaktari wasio na mipaka nchini Kenya MSF wamelaani vikali vitendo vya vurugu dhidi ya wagonjwa na wafanyakazi katika hospitali ya Bashir, eneo linalodhibitiwa na wanamgambo wa RSF Khartoum. Pierre Hakizimana ana taarifa zaidi.
Kundi la madaktari wasio na mipaka nchini Kenya MSF imelaani vikali vitendo vya vurugu dhidi ya wagonjwa na wafanyakazi katika hospitali ya Bashir, eneo linalodhibitiwa na wanamgambo wa RSF Khartoum. Pamoja na kuwepo na mashauriano na wadau, mashambulizi haya yameendelea kwa miezi kadhaa. Hii imewalazimu MSF kusitisha huduma zote za matibabu katika hospitali hiyo. Kwa kipindi cha miezi 20, MSF wamefanya kazi na wafanyakazi wajitolea, ambapo hospitali hii imeshuhudia makundi ya watu wenye silaha kuingia ndani wakidai wapiganaji wao watibiwe kwanza, hali iliyosababisha vitisho kwa wafanyakazi wa hospitali. Hata hivyo, hatua hii ya MSF imechukuliwa baada ya matukio ya vurugu na vitisho kuzidi kuongezeka, ikiwemo kutokea kwa mashambulizi mara kwa mara dhidi ya wafanyakazi na wagonjwa katika hospitali ya Bashir nchini Sudan. Na katika habari nyingine, jaji wa mahakama ya New York amemhukumu Donald Trump kuachiliwa bila masharti yoyote baada ya kuficha malipo ya pesa kwa mcheza filamu za ngono licha ya juhudi za rais mteule wa Marekani kuepuka kuwa mhalifu wa kwanza katika White House. Jaji John Merchan ametoa hukumu hiyo kwa njia ya mtandao, huku Trump akisema kuwa kesi hii imekuwa mbaya kwake baada ya kupatikana na hatia ya uhalifu kutokana na kuficha malipo hayo. Hukumu hii imetolewa siku chache kabla ya kuapishwa kwake Januari 20 na inafunga kesi iliyokuwa ikiangaziwa kwa muda mrefu. Aidha, Jaji Merchan ambaye alisimamia kesi hiyo kwa wiki 6 alisema hakuwa na mpango wa kumfunga jela Trump au kumtoza faini. Trump akiwa na wakili wake Todd Blanche ameonekana kwenye video kutoka Florida akisema hana hatia na hakufanya kosa lolote. Trump hakutoa ushahidi wake mahakamani wakati wa kesi hiyo ya wiki 6 mwaka jana.
Shukrani sana Pierre Hakizimana kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutapitia viwanjani. Nikusihi endelea kuwa nasi. Timu ya Roma FC Empire imeshindwa kutamba ugenini mbele ya Kihesa FC baada ya mchezo ulioshuhudia dakika 90 zisizo na magoli kukamilika na hatimaye Kihesa FC kuibuka na ushindi wa goli 2-1 kwa njia ya mikwaju ya penati. Mchezo huo wa ufunguzi wa michuano ya Vunja Bei Club umefanyika mkoani Iringa, uwanja wa shule ya msingi Kihesa. Tuungane naye Julius Masangula kwa taarifa zaidi.
Michuano hiyo inayojulikana kama Vunja Bei Cup imeanza kwa timu ya Kihesa FC kujizolea alama tatu muhimu, ushindi uliopatikana kwa mikwaju ya penalti ambapo Kihesa FC imepata ushindi wa penalti 2-1 dhidi ya mpinzani wake Roma Empire. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, UoI Digital imefanya mazungumzo na manahodha wa timu zote mbili ambao wameeleza juu ya ushiriki wao katika michuano hiyo na matarajio waliokuwa nayo.
Nashukuru Mungu, cha kwanza hamna kwenye timu yetu hamna mchezaji aliyepata injury. Tumemaliza mchezo salama, japo tumetolewa kwa extra time kwa mikwaju ya penalti. Tunaendelea kujipanga upya. Timu yetu ina vijana wengi ambao bado wana exposure na bado wana uwezo. Kwa hiyo tuzidi kupambana kwa ajili ya ligi zijazo na kuwapeleka sehemu nyingine, kwa sababu bado ni wachezaji ambao wana uwezo.
Mchezo ulikuwa ni mzuri, Mchezo ambao ulikuwa ni wa furaha na amani, kama ilivyo mchezo ni furaha. Vile vile nafurahia kwa upande wangu kupata matokeo, ingawa ni matokeo ya penati. Penati tunaamini haina mwenyewe, inamaanisha kwamba mpinzani naye alikuwa yupo shwari. Kwa matukio tuna furaha na tunafurahia kwa walioandaa mashindano.
Nahodha wa timu mwenyeji Kihesa FC amewashukuru waandaaji wa michuano hiyo kwa kuwapa kipaumbele cha kufungua mashindano hayo, huku akiweka wazi matarajio yao katika michuano hiyo.
Kwanza napenda kufurahi kwa sababu wametupa kama team mama. Vile vile tumepewa kipaumbele na tumeonyesha kwamba tukipewa kipaumbele tunaweza tukakitumia.
Huu ni mchezo uliowakutanisha kati ya Kihesa FC na timu ya Roma Empire, mchezo ulioisha kwa dakika 90 kwa sare ya kutokufungana 0-0. Baada ya mchezo huo kuisha kwa 0-0, zikafuata penati ambapo Kihesa FC ikafanikiwa kushinda kwa penati 2-1. Mimi ni Julius Masangula wa UoI Digital.
Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tujifunze lugha ya Kiswahili kupitia msamiati wa leo kutoka kwake Silia Kombe.
Mtazamaji, elimu haina mwisho, hivyo hata kujifunza tunajifunza kila inapoitwa leo. Mtazamaji, tuungane tena kwenye kipengele cha msamiati wa leo, na leo nimekuletea msamiati unaosema udaga. Je, unaelewa udaga ni nini? Tutaungana na baadhi ya wananchi wa Semtema mkoani Iringa wakijaribu kutuelezea wanaelewa nini kuhusu msamiati udaga.
Ni mkazi wa Semtema, najishughulisha na utoaji wa huduma ya usagishaji. Mara nyingi hapa inapofika jioni, watu wengi hupenda kuja kusaga udaga kwa sababu udaga ni lishe bora kwa watoto.
Mimi ni naenda kutunga sentensi kwa kutumia udaga. Natumia udaga kwa ajili ya kupikia cha ugali kwa sababu udaga una afya sana.
Mtazamaji, hao walikuwa ni baadhi ya wakazi wa Semtema mkoani Iringa wakitunga sentensi kwa kutumia msamiati udaga. Hasa nikupe maana halisi ya msamiati udaga. Udaga ni unga unaotokana na mhogo. Je, ulikuwa unajua? Kabla ya kutamatisha kipindi hiki, nami naomba nikuache na sentensi inayosema watoto wengi wanapenda uji wa udaga. UoI Digital, tulonge kidigitali.
Nami nakuacha na sentensi isemayo Mama Sauda anapenda udaga. Naam, na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati udaga. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Tukutane kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Telesia Chalamila, asante na kwaheri.